Game ya Simba na Ruvu Shooting tayari imemalizika na Simba wameweza kuibuka kidedea kwa goli 3-1 ambalo limefungwa na Ruvu Shooting. Mbele tupo na shabiki ambaye ni shabiki wa Simba na inaonekana kabisa ana furaha. Mambo vipi?
Aise, mambo fresh ndugu mtangazaji. Ya, kwanza mimi nijitambulishe, mimi naitwa Sabato Manyama. By the way, na furaha kubwa sana siku ya leo kwa ushindi ambao tumeupata katika dimba hili la CCM Kirumba jijini Mwanza. Na kama ambavyo mwandishi umeona, tumecheza mpira ambao kwa kweli si wa kawaida, na ukifuatilia vizuri au nikuulize swali kwamba leo ni mechi ya sita Simba tunacheza. Ukiachana na timu ya Simba, kuna timu yoyote ambayo imeshapata goli tatu kipindi cha kwanza? Yaani hilo ni swali nakuuliza wewe.
Hapana, sikumbuki.
Labda mimi nitakukumbusha, maanake hakuna timu ambayo imeshashinda goli tatu kipindi cha kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba wenye kombe letu bana tumerejea kwa nguvu ambayo isiyokuwa ya kawaida, unaona? Na kama unavyoona mpira ambao umechezwa leo ni mpira ambao kwa kweli naamini katika dimba la CCM Kirumba hatujawahi kushuhudia kabisa. Ni mpira ambao ulikuwa ni wa aina yake, na hata hao wa Ruvu Shooting wamebaki wakiwa wameduaa, hawakujua wamefungwa magoli yale kwa namna gani. Na ukiangalia mtu kama Meddie Kagere, striker ambaye ametupia magoli mawili, ni mtu ambaye si wa kitoto kwa kweli, kwa sababu ukiangalia, ukiachana na game ya leo alikuwa amecheza game kama tano, kati ya game tano alicheza dakika 37 yani. Na katika dakika 37 aliweza kutupia magoli mawili. Ukilinganisha na yule jamaa yule wa Utopolo kule, yule ambaye wanamuita sijui Maele, yule akacheza dakika 450 na alikuwa na goli mbili tu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hii ndio Simba, ina watu ambao wanastahili kucheza Simba na watu ambao ni level za juu zaidi. Simba ambayo inakupatia matokeo, Simba ambayo ina wachezaji ambao wanakupatia matokeo tu kwa muda mfupi sana. Na ukiangalia tulikuwa na majeruhi wengi sana, karibia timu nzima yani. Ukiangalia kuna Ajibu, kuna Diru na Lwanga, mtu kama Banda hajarudi, nani Banda hajarudi bado, Bwali hajarudi kutoka kwenye taifa lake kule, lakini angalia mpira ambao limepigwa pale. Kwa mimi nilikuwa naomba mashabiki wa Simba nchi nzima, na ujumbe huu naomba uwafikie kupitia hii TD Media, media ambayo ni makini kabisa, kati ya media quality kabisa katika nchi hii. Na atoa ujumbe kwa mashabiki wa Simba kwamba abu ni wakati sasa wa kushikamana na kumpongeza kocha wetu, yani tuwe kitu kimoja, kwa kuwa sisi ni nguvu moja, tuidhihirishe kwamba kweli sisi ni nguvu moja. Hao wenzetu bana ndio hivyo, walikuwa wanakimbiza mwizi wanapiga yowe, unaona, kwa mwizi kashawaacha hivyo. Sasa sisi ambao tunajua sisi bwana ni jeshi, unajua jeshi huwezi kulinganisha na mgambo. Mgambo wana mbwembwe sana, lakini wanajeshi wanafanya vitu kimya kimya, unaona. Kwa hiyo sisi ni jeshi la nchi na tumerejea kufanya kazi yetu kulinda na kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho tunakilinda.
Wanasema wachezaji huwa wanacheza vizuri wanapopata kocha mpya ili waweze kupata nafasi katika kikosi labda cha timu ambayo kinakuwa kinaanza. Hili labda linawezekana leo limetokea kutokana na Pablo kuingia katika mechi ya kwanza na wachezaji labda wanataka kumuonyesha kama wenyewe wanaweza ili aweze kuwaamini zaidi.
Yaani ndugu mwandishi, unachokiongea of course kiwa kina maana, lakini sio kwa Simba yetu hii. Hiyo inatokea, lakini sio kwa timu kama Simba. Ukiangalia Simba hata wakati wa Gomez alipokuwa kocha mkuu, wachezaji ni hawa hawa, na ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kocha tulikuwa tumekosea, kocha alishindwa kuimanage timu, na huyu leo Pablo kaja. Unafikiri kwa mfano kama Pablo labda angekuwa hata ni kocha wa Ruvu Shooting wangeweza kupata matokeo? Angekuwa labda Pablo ndio kocha labda wa Yanga, wangeweza kupata matokeo ya goli tatu kipindi cha kwanza? Haiwezekani. Unaona? Kwa hiyo lazima nimsifie kwanza kocha kwamba kocha ana uwezo mkubwa na wachezaji pia walikuwa wana uwezo mkubwa, sema walikuwa hawajapata namna ya kuwezeshwa ili kuweza kufanya kile ambacho wanakiweza kukifanya. Kwa hiyo sio kwamba labda wachezaji wameweza kujionyesha, hapana. Ndio uwezo wa timu. Na mimi nikutoe hofu ndugu mtangazaji, yani utaona goli, yani Simba ile ya goli 7, goli 8, goli 9, 10 imerejea. Na shauku yangu kubwa kabisa, mimi natamani sana tarehe 11 kama sijakosea Disemba tutakutana na hawa wenzetu Utopolo hawa. Kwa kweli hawa zikipungua sana tano.
Na mashabiki wa Simba mmemzomea sana Masau Bwire kipindi anatoka. Hii imetokana na nini?
Unajua yule bwana huwa anakuwa na shombo zake, shombo fulani hivi. Yaani huwa anakwambia ni Barcelona ya Bongo. Kwa hiyo sisi watu tunaamini kwamba anachokisema ni kwa sababu tu ya kuwanufaisha upande wa pili. Kwa hiyo tulimzomea kwa sababu maneno yake yameshindwa kudhihirika kwa kile ambacho alikuwa akikizungumzia. Unaona? Alituambia atatufunga goli mbili, atatupapasa, lakini ameshindwa kutupapasa, badala yake sisi tumemshika makalio. Yaani unajua sio kupapasa, tumeshika makalio kabisa. Kwa hiyo ndio maana umeona tulikuwa tunamzomea kwa sababu tayari tumeshamkamata. Umeona bwana ndugu mtangazaji?
Okay, tutegemee nini labda kwa Simba hii ambayo wewe unaiona wewe, na timu hiyo mnaenda kukutana na Yanga ambayo ndo watani wenu na wanakuwa wakiwasumbua sana kwenye ligi? Nadhani kama misimu miwili hivi hamjawafunga.
Unajua unaposemea Yanga kwamba kutokuwafunga misimu miwili, yani unajua sisi Simba kwanza Yanga waga hatuiwazi kabisa. Hiyo ndio kinachotuponza yani. Yani sisi Simba huwa tu concentrate, yani concentration katika game ya Simba na Yanga kwa sisi wana Simba.
Kwa nini hamuiwazi?
Kwa sababu ni timu ambayo unajua huwa tunaona kama ni wale ni kama babu zetu wale. Si unajua wale ni babu zetu. Kwa hiyo unapocheza na babu yako kidogo unatakiwa unakuwa na mpetipeti, una angalau usimkatishe tamaa kabisa. Unampa ile nafasi kama ya mzazi. Kwa hiyo ni timu ambayo hatuwazi. Yani sisi tunawaza labda Ruvu Shooting kama leo, of course ilikuwa ni big match. Yani toka ligi imeanza leo ndo mpira umechezwa leo. Leo ndo watu ambao ni washindani wamecheza. Lakini Yanga bro, yani ukisema Yanga kwa kweli yani huwa don't care sana. Na ndio maana unaona mara nyingi tunapokutana nao wanatukamia sana, lakini sisi tunakuta wachezaji hata hawajui kama wako uwanjani kwa sababu ni timu tunaona kama ni babu zetu tu wale. Yeah.
Okay, leo mmepata ushindi lakini kuna mechi za kimataifa ambazo mnaenda kukutana nazo dhidi ya Rivers Halos kama sikosei, na tayari mmechakazwa goli 3-2 pale dimba la Taifa, na hii rekodi ambayo mmeenda kuchafua zile rekodi yenu ambayo hamjawahi kufungwa katika dimba la Taifa. Labda ujio wa kocha utawafanya muwe na ndoto ya kwenda kushiriki katika michuano hii mkiwa na nguvu zaidi.
Kimsingi shirikisho haikuwa hadhima yetu sisi. Sisi malengo yetu makubwa yalikuwa ni klabu bingwa. Unaona? Lakini kutokana na changamoto zilizokuwepo kwenye ile technical bench kama ulivyoona tumefanya mabadiliko, ndio maana tuliweza kupoteza mchezo pale kwa Mkapa. Lakini shirikisho huku mimi niwatie tu moyo mashabiki wa Simba kwamba tutegemee makubwa zaidi. Japokuwa ni level ambayo ni ya kitoto sana unajua. Maana sisi level yetu ni kucheza klabu bingwa. Kwa hiyo kule shirikisho hatuna malengo sana na kule. Malengo yetu makubwa zaidi mimi nadhani ni kuchukua tena mara ya 5 mfululizo ili tuende klabu bingwa msimu ujao.
Una imani kwa Simba hii itakupeleka klabu bingwa kwa msimu ujao?
Yaani mimi naomba tu baada ya hapo uchukue namba zangu ndugu mwandishi, ili baadaye tuje tuwasiliane, nikwambie umeona ile siku tunainua ndoo, nitakukumbusha hii tarehe ya leo tarehe 19 ya mwezi wa
Shirikisho hamna mategemeo?
Shirikisho, yani uwezo wa kuchukua kombe tunao, lakini sio malengo yetu makubwa kama Simba.
Kwa nini msihamishie malengo katika shirikisho kwa sababu tayari klabu bingwa mmetoa?
Yani kama ninavyokuambia unajua shirikisho sawa, haikuwa malengo yetu sisi kucheza shirikisho, unaona, lakini kwa kuwa tumeangukia huko, na mimi pia tutafanya vizuri na huenda tukachukua hata kombe.